Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru baba mchungaji wa ushirika alinipa nafasi ya kuweza kuzungumza na wamama hawa. Mimi ni nani? Wako akina mama wengi, wako wengi ambao najua wako vizuri, yawezekana kuliko mimi, lakini Mungu amenipa kibali cha kusimama mbele yenu leo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeitwa mgeni rasmi, mgeni rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Kuitwa mgeni rasmi, nimeona ni nafasi ya upendeleo mbele za Mungu, kwa sababu nimependelewa rasmi. Yaani neno rasmi ina maana ni wa kipekee, sivyo jamani? Mimi ni mwalimu, lakini mwalimu pia nafundisha, nafanya kazi kama mwalimu, lakini nafanya kazi pia kama mwalimu wa neno la Mungu. Ndio maana ninapenda kuwatia moyo mama wenzangu ambao ni jeshi kubwa kama neno la Mungu linavyosema. Wote tufanye nini? Tutangaze neno la Mungu ili tuite jeshi kubwa. Unajua tukiitwa mgambo shetani atatushinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika shukrani zangu pia naomba nizielekeze shukrani zangu kwa uongozi wa idara ya wanawake. Idara ya wanawake ambao waliona kama mimi mwanamke mwenzao ninafaa kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana akina mama. Ana nao. Asanteni. Jamani, nimeungwa mkono kwa shilingi 191,000. 191,000. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa mlioniunga mkono. Sasa mimi niseme hivi kwamba basi mimi kutoka pale pia akina mama, mimi naongeza moja juu. Jumla itakuwa shilingi 2,200,000.
Baadaye hujui anayoyawaza ndani ya moyo wake. Inawezekana ametamani hata kibanda ulicho nacho tu nacho kipukutike kwake. Utashangaa habari zimeenea. Mlimwona fulani alikuwa anajidai, mlimwona fulani. Hata kwenye misiba, hata kwenye misiba, sio wote waliokuja msibani wamekuja kulia pamoja na wewe. Ndio maana uko msibani kuna watu wanapiga kelele pembeni, wanajadiliana habari zingine tu, wamekuja kama desturi. Yuko Yesu, tukikutwa na magumu, yeye anakuwa pamoja nasi mahali popote tunapokuwa, yeye yuko upande wetu. Ukimpata yeye umevipata vyote. Baba, ninakushukuru Mungu uliyezifanya mbingu na nchi. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema ambayo umetupa asubuhi ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya neno hili e Bwana ambalo umeliachilia kwa watoto wako. Asante Mungu uliyezifanya mbingu na nchi. Bwana, wewe wajua, wewe wajua Yesu, ni mahali gani ambapo tumeshikiliwa na vifungo, ni wapi ambapo tumekwama. Bwana, wewe unajua, nami ninakusihi kwenye madhabahu yako hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, watazame watoto wako hawa Bwana. Yamkini wako wengi wamefungwa kwenye vifungo na wana uhuru wa kufanya kile wanapenda kufanya. Iwe neema Bwana Yesu siku ya leo, wafungue watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Iwe neema kwao wote, ninawaleta msalabani pako katika jina la Yesu. Ewe adui uliyeshikilia vifungo, uliyeshikilia maisha yetu, uliyeshikilia maisha ya watoto wa Mungu, ninakuamuru tangu sasa, achia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kuna mtu ameshikiliwa kwenye ndoa yake, haoni amani, haoni furaha. E Bwana, naita neema yako ya kumvusha mahali ameshikiliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakutukuza maana wewe ni Mungu unayetusikia. Ndiyo Bwana, imekuwa umeenda kufanya. Mwingine maisha ni magumu, haoni mlango. Iwe neema kwake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea sifa Bwana Yesu unayetutetea na kutuwezesha siku zote, katika jina la